Breakfast.
Nikapata coach mwingine akajoin nikiwa 16, PE coach.
Kibiashara zaidi.
Yeah,
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Karibu sana kwenye Kibiashara Zaidi, muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana Afrika Mashariki ambaye anatufuatilia kupitia masafa mbalimbali. Na leo kwenye Kibiashara Zaidi na kupeleka moja kwa moja pale mkoani Simiyu, ambapo baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika kwenye kijiji cha Mwaukwaya kilichopo kata ya Bahemi, halmashauri ya wilaya ya Bariadi pale mkoani Simiyu, wametajwa kuchakachua mizani ya kupimia pamba, hali ambayo imewafanya wakulima bwana kuibua kero yao, kuzungumza kwamba mambo hayako sawa, huku wakitaka serikali kuna namna ya kufanya ili mradi tu wapate kile ambacho wanastahili kukipata. Mimi jina langu ni John Lawrence Rupokela, Kibiashara Zaidi, nikiwa hapa Dar es Salaam, lakini kupitia mtandao wa Yas na kupeleka moja kwa moja mpaka Simiyu, kwa sababu wanakuambia bwana, anza ulipo. Yes, sisi tumechagua kuanza tulipo, na ndio maana kokote pale tunakupeleka. Karibu sana, tuungane na Anita Balingilaki kutoka pale Simiyu. Yeye anatupa undani na kufahamu jambo hili liko kwa namna gani.
Kibiashara zaidi.
Wakulima wanasema hali hiyo inawakatisha tamaa, huku wakiomba serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria ikiwa ni sambamba na kuwalipa kile kilichotapeliwa.
Nileta pamba yangu nikiwa na vijana wangu wadogo watatu. Sasa wakaja wakapima, nikapata kilo 73.7. Hiyo nikawa nimemaliza. Tarehe karibu kumi na kitu. Nikambebesha mzigo mke wangu pamoja na kijana wangu mkubwa. Walishindwa kubeba ule mzigo, ikabidi niwasaidie kuwabebesha. Na kweli niliwabebesha. Cha kushangaa nikahisi kwamba hapa nimeibiwa. Walipokuja kupima mafurushi yote mawili yakapata kilo 35. Sasa nikajiuliza, kweli mtu mzima kilo 17 ashindwe kuzibeba. Na kwa kweli nilipiga kelele, nilihisi kwamba pamba yangu imeibiwa, kwa sababu watu wawili wazima wakomee kilo 35. Kwa kweli nililia, na mpaka nikasema hata kwa baadhi ya wakulima wenzangu niliwaambia kwamba kweli AMCOS yetu hii kwa kweli haifanyi nini, inatuibia kwa kweli. Na nilihisi kwamba inatuibia ni kwa sababu gani? Mtu mzima akomeze kilo 17. Nilipata wakulima wenzangu wakasema kwamba sasa hili jamani, hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi tukagundua kwamba tumeibia kilo ngapi, kwa sababu hizi kilo ni za kisasa zaidi. Na mpaka hii leo ninasema kwamba pamba yangu imeibiwa, lakini sikugundua kwamba nimeibiwa kilo ngapi.
Mfano, kuna furushi moja tulichukua la kilo kama 149 hivi. Sasa 149 mzani ulizima. Sasa tukashtukia kwamba hivi kwa nini mzani umezima? Na maana tukasema kwamba labda umefanyaje, umezidiwa na ule uwezo wa ile furushi. Tukasema kwamba it is okay. Lakini sasa tukasema kwamba labda anyway kuna labda kulingana na mizani ambazo zilizopo hapa ni za kidijitali zaidi. Baadaye tukapima tena furushi kubwa kabisa. Sasa hadi kakomezea kilo 130 na kitu hivi. Bado tu tukashtukiza tukasema kwamba hapa labda kuna kitu fulani ambacho kinacholeteleza. Tukapima kama mafurushi kama saba hivi, kama saba hivi, tukapata kama kilo 806 hivi. Sasa tukajua kwamba kilo 800 na kitu hivi, sasa kuna uwezekano hapa tumeshaibiwa kabisa hapa. Maana kuna mizani zingine zile za zamani sasa zilikuwa zinachukua kilo 160 na kitu, 70 na kitu. Sasa 160 na kitu, 70 na kitu zilikuwa zinafanya zinatufikishia, lakini hizi kwa nini hazifanyaje? Hazifikishii. Tukajua kwamba hapa kuna, ukilinganisha kuna leshe fulani hivi ya kilo kutoka kwenye 190 na kitu hivi, ile 190 na kitu ndio zilikuwa zinazima. Ile sasa hivi ni 149, mzani unafanyaje? Unazima. Kwa unapozima hapa lazima tu utajua kwamba hapa kuna kitu fulani ambacho kimefanya kimechezeshwa. Kwa maana tukajua kwamba hapa kuna kitu fulani kimetokea. Hasa tukamaliza sasa hapo. Baada sasa ya uchunguzi sasa kwa leo ndio tukabaini kwamba hapa kuna kila furushi la kilo 100 na linatolewa kilo 20.
Hiki kijiji tuna mkosi yetu inayounganisha vijiji viwili, Mwaunkwaya na Kilabela. Sasa katika hii ya mkosi, na bahati nzuri mimi nina miaka 2 nilikuwa nanunulia hapa kwenye kituo hiki kikubwa, lakini sijawahi kukimbia hawa watu wa viwango hata siku moja, maana ndio wenye mizani. Kwa hiyo basi kilichotushangaza leo hii Kwanza tulikuwa na imani kubwa kwa kuletewa mizani ya hii ya kidigitali. Tulikuwa tunaamini haijachokonolewa, lakini tulikuwa na hisia kubwa sana kulingana kwamba mafurushi nayo yabeba. Yaani unahisi kuwa kwamba linaweza likachukua hata 100 na linakomea labda hata kilo 60 au 50. Cha ajabu na cha kushangaza leo hii wamekuja watu wa viwango. Walivyokuja pale stoni, walipofika wakamwomba mhusika mkuu wa hapa, wakamwomba simu anayotumia. Alivyofuata simu akarudi anatetemeka, akakimbia. Alivyokimbia wakaenda kwenye mzani. Wamefika kwenye mzani ule wakakuta zile waya zimekatwa zote. Wakati huo yeye ameshakimbia. Sasa basi wamemfukuza mpaka akafika kule chini, kuna kamto kule, akavuka ule mto. Basi ikabidi warudi. Walivyorudi basi wakaanza kutupa maelezo sasa ya uelewa kuwa kwamba mnaona hizi nani loki hizi zimekatwa, na kweli zimekatwa.
Kibiashara zaidi.
Niliwahi kupeleka pamba yangu kwenye kituo cha Kilabela. Nilikuwa sasa nilipopeleka ile pamba niliipima kwanza kabla sijapeleka kwenye kituo husika. Niliipitisha kwenye mzani wa nafaka kukadiria kwamba nitaenda kupata kilo ngapi. Kwenye mzani wa nafaka nilipima kilo 41. Nilipopima ile kilo 41 nikaona kwamba inatosha kwenye kiwango cha hela ambacho nakihitaji, itaenda kukizi. Nikachukua. Nilipoifikisha kwenye kituo cha pamba ambako ni kituo husika tunapouzia pamba, nikapima ikakomea kilo 35. Kwa maana hiyo kwa mafikirio yangu nikaona nimeshapunjwa kilo 7. Sikukomea hapo, nililalamika mpaka baadhi ya viongozi ambao ni serikali ya kijiji, niliwaeleza kwamba mzani huu nimeona hauko sawa, kwa sababu nilipima pamba yangu kabla sijaifikisha hapa ilikuwa na kilo 41, lakini baada ya kufikisha hapa imekuwa na kilo 35. Kwa hiyo bora ningepunjika kwa kilo hata moja ningelizika, lakini hii imeshanipunja kilo nyingi. Kilo 7 ni nyingi kwa mzigo nilionao. Ingekuwa tani 10 siningepunjika zaidi ya kilo hata kilo 100 zaidi. Kwa hatua ambayo sisi tunaomba serikali itusaidie kwa wakulima ili kusudi na sisi tuweze kupata haki yetu.
Ina maana asilimia wakulima tunaibiwa pamba sana na tunahangaika sana. Zao la pamba ina maana inachukua mwaka mzima. Naanzia mwezi wa 12 wa kulima mpaka mwezi wa 3, wa 4, wa 5 unapalilia. Unasubiri zao lako liive, uvune, uuze, upokee hela vizuri bila kuibiwa. Lakini sasa hivi mnunuzi anayenunua kwenye store yetu hapa, ina maana kifurushi moja linaiba kilo 20. Wananchi waliokusanyika hapa ina maana wamekusanyika kwa ajili ya kuibiwa pamba. Ina maana yule mnunuzi aliyekamatwa hapa amekimbia, mzani amekabidhi na simu ya kuhusika kupimia nani pamba amekabidhi, ila yeye ameondoka amekimbia. Ndio maana wananchi walioko hapa asilimia wanasubiri yule mtu asakwe, akamatwe, aletwe hapa na aulizwe, ahojiwe ni kwa nini unafanya tukio kama hilo.
Tunaiomba serikali ichukue mkondo wake kwa hili tatizo ambalo tumelibaini.
Kibiashara zaidi.
Aidha, serikali kupitia afisa mtendaji inasikitishwa na tukio hilo, huku akiongeza kuwa nia ya serikali kuleta mizani hiyo ilikuwa njema, japo watu wachache wenye tamaa wameamua kuichezea ili wawapunje wakulima.
Hatujazoea na hatuja experience haya matukio kwenye maeneo yetu. Dhamira na lengo la serikali lilikuwa ni jema kabisa kutetea hii mizani. Mizani imeletwa, hii mizani janja ina GPS, lakini sasa kwa sababu ukaguzi wa bodi ya pamba na hawa wataalamu wengine wa pamba wamekuwa wakija mara kwa mara kwenye maeneo yetu, lakini wamekuwa wakibaini kwamba hii mizani iko vizuri, na pengine labda kwenye hichi kipindi labda cha wiki nzima au wiki mbili ambacho pengine hawa watu wa viwango na wakaguzi wengine wa pamba hawajafika, ndipo gap hili sasa la hawa makarani wameingilia kuwaibia wakulima wetu, kwa sababu kama mizani iko na GPS imepimwa na iko vizuri, tunaamini lengo la serikali ilikuwa ni zuri tu. Sasa kama watu wetu hao wamebainika, kikubwa sisi tunachukua hatua kwa hilo, na watasakwa, watapatikana na serikali itachukua mkondo wake. Hatuwezi tukakubali sisi wakulima wetu, wananchi wamepambana msimu mzima wa pamba wakaibiwa kizembe na watu wahuni wachache. Lengo la serikali sio hilo. Mheshimiwa Rais ana lengo zuri kwa hawa wakulima wetu. Mizani imeletwa mizuri, wakaachana mizani iliyokuwa ya kitapeli. Sasa hawa watu wachache wanaokuja kuwalaghai wakulima wetu, hatuwezi kukubaliana na hii hali.
Tumekuwa tukikagua mara kwa mara hii mizani kwa sababu wengine sio wataalamu wa nini wa kubaini huu mzani uko sahihi au hauko sahihi. Tumekuwa hatujui hayo. Ombi langu kwa serikali yangu tukufu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuwe tunaletewa angalau wakaguzi wa mara kwa mara, bodi ya pamba itembelee maeneo yetu angalau kila baada ya siku 3 ili kubaini nini utapeli huu unaofanyika.
Kibiashara zaidi.
Viongozi wa serikali wanaahidi kuhakikisha hatua kali zinachukuliwa ili kukomesha tabia hiyo yenye lengo la kumnyonya mkulima ambaye anatumia jasho na gharama kubwa shambani.
Wananchi wana muda mrefu wanalia kilio cha ununuzi wa pamba, kwa sababu kila muda tunafuatwa, mzani umeharibika, lakini sasa hatujui kuangalia, sababu ni mizani ya kisasa ambayo hatuielewi. Sasa leo sasa imekuwa bahati nzuri, wamekuja viwango, wameangalia mzani ukuta umechakachuliwa, kona zingine zimekatwa, zile nyaya zingine zikakatwa, wakafungua ndani, hatujui kilichotengenezwa kwa ndani. Sasa cha kushauri tunakuiomba serikali itusaidie kwenye hili, iangalie kwa macho mawili, itusaidie. Wananchi wangu wameteseka, wameibiwa pakubwa, pamba nyingi zimeibiwa, wamesafisha magari mengi sasa hivi kupeleka viwandani. Na ukiangalia wananchi wote waliouza hapa, hata ukiangalia kitabu chao ni wengi. Kwa hiyo kilo 20 20, mtu ameleta labda ni tani moja, anaacha milioni nzima kwenye ghala. Kwa maana sasa tumeibiwa sana. Tumebaini makarani ndio wanaotusumbua kuiba wananchi wetu. Makarani hao ni wale wanaotokana na AMCOS, sio kampuni. Kwa sasa tumechukua jukumu la kwamba tuwasake, sababu wamekamatwa, ila bahati sasa aliyemkamata ilikuwa ni wa kike wa kiwango, akamponya akakimbia. Sasa alivyokimbia akafukuzana mpaka mtoni. Jamaa akapiga maji, yeye akashindwa kuvuka kwenye maji, akawa amevuka ng'ambo ya mto.
Tunaiomba serikali ifanye mchakato wananchi wetu ili hiyo hela ambayo ilikuwa imepunjika warudishiwe, na waliokimbia tusije tukawa tunaenda nao kwenye shughuli za kupima kilo za kwenye upimaji wa AMCOS. Hao moja kwa moja tuseme kwamba wameshajiondoa, na tuangalie kila kituo kwamba kweli wapo au wameshakimbia, wameshafunga au bado wamefungua pale, na kilichosababisha wafunge ni kitu gani, kama wako sawa na mizani yao iko sawa. Isipokuwa kwamba iko sawa, heri moja kwa moja kama kuangalia watu wengine, tuanze upya kutafuta watu wa kupima hapa, kwa sababu wanaobainika sio kwamba kampuni, ni hawa wanaoajiliwa makalani ndio wanaosababisha. Ukiangalia vituo vingine vilikuwa yani na bodi ambayo inayoweza kukagua pale wajumbe, lakini ukiangalia wanajikita wao kwa wao wenyewe tu, hawataki kusogelewa na mtu mwingine. Kwa hiyo inaonekana ni kama kwamba anachokifanya abainike yeye peke yake. Kwa hili nilikuwa nikizungumzia, yani mimi nakuomba serikali irudishie wananchi wangu wote walionyanyaswa, waliopima kilo zao, wabaini kwamba zimepunjika ni kiasi gani, kwa sababu kwa sasa hivi hapa nimesikia kwamba ni kilo 20 ambazo zimepunjika juu. Kwa hiyo hizo kilo 20 zirudi kwa wananchi, kama ni marudio yaanze kurudi. Pia hao watu kama kutafutwa, watafutwa, wakamatwe ambao makalani wote, ili waajibika kuwarudishia wananchi wetu.
Kwa ujumla mizani tulizokagua ni 180. Katika mizani 180, mizani 60 ilikuwa imekatwa siri na wahusika tumewachukulia hatua, ikiwa ni pamoja na kulipa faini na wengine kuwafungulia mashtaka kwa ajili ya hatua za kisheria zaidi. Mimi nawashauri viongozi wa AMCOS watafute makarani ambao ni waaminifu na AMCOS iangalie watu ambao ni waaminifu. Sisemi makarani peke yake, kwa sababu kuna sehemu zingine sio karani, unakuta ni katibu. Kwa hiyo AMCOS waangalie watu ambao ni waaminifu wakakabidhi uongozi kwa ajili ya kuendesha AMCOS zao, wasichague ili mtu ili mradi. Na nishauri tu kwamba karani au katibu au muhusika wa eneo hilo asitoke nje ya eneo lile, wao wanamfahamu. Inakuwa ni rahisi hata mtu kuona aibu kuiba, lakini mtu anapokuwa wa eneo lingine akiiba, hata akiona amebainika anakimbia, anaweza kimbia hata na hela za kampuni. Kwa hiyo karani na shauri atoke eneo la husika, kama ni kijiji atoke kijijini hapo hapo.
Tuko katika zoezi la uhakiki wa mizani ya kupimia pamba. Mizani iliyoidhinishwa mwaka huu na bodi ya pamba inaitwa mizani janja. Kwa hiyo katika kaguzi zetu za kawaida tumebaini kwamba mizani hiyo Inaharibiwa kwa lengo la kuibia wakulima. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Simiyu tumefanya ukaguzi huo katika wilaya zote na tumefanya kwa awamu tofauti. Kwa kwanza tulifanya ukaguzi wa kawaida, yani kuhakiki mizani hiyo na tuhakikisha iko salama na inapima sawa sawa. Na tukimaliza ukaguzi huo tunaweka alama zetu, yani stika ya vipimo na seal. Seal inamzuia, yani ni hairuhusiwi kukatwa kwa sababu ikikatwa lengo ni kwenda kukata kule ndani vifaa vingine ili kwa ajili ya kumuibia mteja. Sasa katika ukaguzi wa marudio tumepitia wilaya zote, yani Itilima, Bariadi, Meatu, Maswa na Busega. Mizani hiyo iko kwa idadi tofauti, lakini katika sehemu zote zilikuta makosa. Kwa mara ya kwanza watu wale waliadhibiwa kwa kulipa faini. Faini zetu kisheria ziko kuanzia 100,000 mpaka milioni 20. Watoto walikiri makosa, waliobainika na makosa walikiri makosa wakatozwa faini. Lakini hatukuishia hapo, tuliendelea na zoezi hilo kwa awamu tena nyingine ya pili. Tulianzia Maswa. Tulibaini pia watu wameendelea na kuharibu mizani na wanapunja, wanaibia wateja. Tumetoka Maswa tukaenda Itilima, tukakuta pia wale wahusika wa AMCOS wanachezea mizani. Leo hii tuko katika wilaya hii ya Bariadi vijijini. Katika sehemu mbili tulizopitia tumekuta wahusika pia wanachezea mizani. Eneo hili tuliopo tumekuta huyo mhusika wa AMCOS ni katibu anachezea mzani na anapunja. Kwa bahati mbaya ametoroka kwa sababu amegundua kwamba anachezea na watu wamegundua hiyo hali. Kwa hiyo tunaendelea na ufuatiliaji tuhakikishe kwamba tumembaini na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Tumeenda pia mkosi nyingine tumekuta kuna uchezaji wa mzani. Kwa hiyo hatua zinaendelea dhidi yao ikiwemo kutozwa fine au hata mchakato wa kupelekwa mahakamani ili iwe fundisho kwa wengine. Tunatoa wito kwa wananchi wote wa Bariadi kuhakikisha kwamba wanatumia vipimo sahihi ili kumlinda mkulima apate fedha sawasawa na anavyostahili, asidhulumiwe. Kwa hapa kwa tukio la leo tu mzani umekutwa ukiiba. Matukio kwa muda huu tumebaini watu wawili wakiwa wanauza uzito pungufu. Wamekata sili za vipimo na wanapunja. Kwenye kilo 100 unakuta anapunja kilo 16, kilo 100. Kwa hiyo jinsi anavyoweka, anavyoongeza mzigo inazidi kutoa uzito pungufu. Kwa mfano hapa tumepima kilo 20 anapunja, lakini ukiweka kilo 40 kama kilo 5 anakata. Kwa hiyo kwenye kilo 100 utakuta kilo 20 hazipo. Kwa hiyo kiufupi wanaiba kwa viwango tofauti tofauti, inategemea jinsi alivyo seti.
Kibiashara zaidi.
Mashine hizi zimewekwa na zinaiba, zimekuwa kwa sababu ni za kielektroniki, zimeambiwa zimekuwa set au tuseme kwamba zimewekewa utaalamu kwamba ukiona hiyo pamba ikishafika kilo 50, wewe sema hii ni 45. Ikifika 100 onyesha kwamba hii ni 90. Ikifika 150 sema hii ni 135. Kuna maeneo hayo na watu tumewakamata. Lakini bahati mbaya sana watu ambao tulikuwa tunawakamata wanachezea hizi mashine walikuwa wanapigwa fine kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa sababu ameshaiba pamba, anazo pesa mfukoni, anapigwa fine ya shilingi 400,000, 500,000, anachomoa hapo mfukoni, anakupa. Mkiondoka wanaendelea na kazi. Sasa tumesema, na hili nimetoa ni agizo na maelekezo kwa wakuu wote wa wilaya ambao sasa hivi wanahamia mashamba kwenye sehemu ya manunuzi, kwamba wakikamatwa hawa watu wasipigwe tena fine. Wasipigwe nini? Wakamatwe, wapelekwe mahabusu, wakafungiwe, wapelekwe mahakamani, wapewe kifungo. Hizi hela wanazotuibia, alafu wanazichomoa, wanakurudishia, alafu wanaendelea na kazi. Na kwa hiyo kuanzia wakati huu, na ndio sababu tuko na vyombo vya waandishi hapa, na nataka nitumie ziara hii pamoja na maeneo mengine tunayoenda, kwamba wakikamatwa wamechezea mizani, hakuna tena cha faini, watapelekwa mahakamani. Kwanza mahakamani huko, kwanza walale sero huko, na wala hakuna haja ya kufanya haraka.
Wakawekwe rumande huko na halafu wafunguliwe mashtaka na wahukumiwe, na kwa kweli tutapenda kuona wakipewa kifungo ili watoke wakute watu wameshamaliza kuuza pamba. Hiyo ndio njia pekee. Hizi hela wanazotuibia alafu wanaendelea si sahihi. Lakini tunayo orodha ya hawa wataalamu wa elektroniki, wataalamu wa hizi mashine wanaozichezea. Wengine wametoka nje ya mkoa wa Simiyu, wengine wametoka Shinyanga, wengine wametoka mpaka Morogoro, wengine wametoka Mwanza, na orodha yao tunayo. Na sasa hivi tunaanza kula nao sahani moja. Na kwa hiyo tunaomba, na wengine mpaka guest house walizoshukia, tuna majina ya guest house. Na ile guest house inakuwa ni workshop ya kucheza na hizi mashine. Tunaomba na hao wenye guest house katika maeneo yetu huku vijijini, nao ukitajwa kwamba guest house fulani, kwa sababu mtu anapokuja kwenye guest house tunaamini kabisa amekuja kutafuta, pengine ni watu wamekuja kununua pamba, wamekuja kununua mbaazi, au wamekuja kununua kitu kingine, au ni wageni wengine tu wameamua kupata nini, hifadhi ya malazi pale. Lakini tunawaomba hao wenye nyumba za wageni nao wachunguze aina ya wageni walionao. Haiwezekani wewe unatoa tu guest house yako alafu unaona imeanza kuwa karakana ya kufungua mizani hizi.
Kibiashara zaidi.
Na bila shaka msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, kuna kitu umechukua kutoka kwa wakulima na wafanyabiashara wa zao hili la pamba kutokea pale Simiyu bana. Nizidi kukumbusha kwamba mtandao bora wakati wote, nyakati zote ni mtandao wa Yas. Kwa rafiki yangu unaweza kuwasiliana na wateja wako mbalimbali. Kwa wewe ambaye unafanya biashara ya pamba uko Simiyu kule, wanakusikia bwana kutokea hapa Dar es Salaam, unawafikia vizuri na maisha mengine yanaendelea. Kwa hivyo hakikisha unatumia mtandao wa Yas. Jina langu ni John Lawrence Lupokela, mpaka wakati mwingine, hii ni Kibiashara Zaidi.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Mzani na anapunja, kwa bahati mbaya ametoroka kwa sababu amegundua kwamba anachezea na watu wamegundua hiyo hali. Kwa hiyo tunaendelea na ufuatiliaji tuhakikishe kwamba tumembaini na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Tumeenda pia mkosi nyingine tumekuta kuna uchezaji wa mzani. Kwa hiyo hatua zinaendelea dhidi yao ikiwemo kutozwa fine au hata mchakato wa kupelekwa mahakamani ili iwe fundisho kwa wengine. Tunatoa wito kwa wananchi wote wa Bariadi kuhakikisha kwamba wanatumia vipimo sahihi ili kumlinda mkulima apate fedha sawasawa na anavyostahili, asidhulumiwe. Kwa hapa kwa tukio la leo tu mzani umekutwa ukiiba. Matukio kwa muda huu tumebaini watu wawili wakiwa wanauza uzito pungufu, wamekata sili za vipimo na wanapunja. Kwenye kilo 100 unakuta anapunja kilo 16, kilo 100. Kwa hiyo jinsi anavyoweka anavyoongeza mzigo inazidi kutoa uzito pungufu. Kwa mfano hapa tumepima kilo 20 anapunja, lakini ukiweka kilo 40 kama kilo 5 anakata. Kwa hiyo kwenye kilo 100 utakuta kilo 20 hazipo. Kwa hiyo kiufupi wanaiba kwa viwango tofauti tofauti, inategemea jinsi alivyo seti.
Biashara zaidi.
Mashine hizi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
Yeah. Kipi kikukwamishacho, kipi kivurugacho mipango, kipaji ujuzi unavyowaza vipi unasikiliza michongo.